Ni huzuni iliyoje, ni masikitiko yaliyoje. Mpenzi mtazamaji, huu ni mwili wa Malkia ELIZABETH ambao sasa unatolewa katika kasri yake, katika nyumba yake aliyoishi, nyumba aliyoipenda sana, na sasa unapelekwa katika maeneo mengine ya nchi ya Uingereza. Umetolewa katika kasri hiyo ya Balmoral huko Scotland, na sasa mwili huu unasafirishwa moja kwa moja kuelekea katika mji wa Edinburgh huko huko Scotland kwa ajili ya heshima za mwisho kutolewa na wananchi wa malkia wao kumwaga, kutoa salamu za mwisho. Lakini baada ya hapo mwili huo utasafirishwa moja kwa moja kupelekwa katika makao makuu ama mji mkuu wa ENGLAND ambao ni London. Wakifika London, basi hapo ndipo kutakuwa na shughuli pevu, kwa sababu raia wengi zaidi watapata fursa adhimu ya kumwaga malkia wao. Ni huzuni iliyoje! Jionee watu walivyotanda barabarani, wako na kamera zao, wengine wameshika maua. Kama unavyoona pikipiki hizo zinaongoza msafara huu. Ni huzuni imetanda, watu wamempoteza kiongozi wao. Hapa ni Scotland. Naam, huzuni imetanda sana. Watu wanarusha maua kama unavyoona, ving'ora, mwendo mdogo mdogo, huku malikia akiwa amebebwa, ama tuseme mwili wake umebebwa. Malkia ELIZABETH wa pili amefariki akiwa na miaka 96, huku akiwa amehudumu kwa miaka 70 katika madaraka. Ndiye kiongozi aliyewahi kuwa katika ufalme kwa muda mrefu zaidi katika nchi ya Uingereza. Malkia alipokea madaraka akiwa binti mdogo kabisa wa miaka 20 na kitu kidogo baada ya babake kufariki dunia. Ona msururu wa watu ulivyojipanga ukipiga makofi kumwaga Malkia ELIZABETH. Ni huzuni iliyoje, nyuso zinaonesha huzuni imetanda sana. Hapa ni Scotland. Kama huelewi vizuri, kuna kitu ambacho Waswahili hawaelewi kwa sababu ya kuchanganya lugha tu. Lugha ya Kiswahili hutumia neno Uingereza kumaanisha ENGLAND, lakini kumaanisha Great Britain, lakini kumaanisha pia UK, United Kingdom.
Three cheers for His Majesty the King. Hip hip! Hip hip! Hip hip!
Watu hawa wametoa kofia zao, wanatoa heshima zao kwa malkia wao. Barabara safi kabisa, mwili unasafirishwa. Sasa mama anatolewa katika kasri yake aliyoishi kwa miaka yote hiyo. Sasa anahamishwa, anapelekwa katika mji wa Edinburgh huko Scotland. Watu wapate fursa adhimu ya kuuaga mwili na baadaye utasafirishwa kwenda moja kwa moja ENGLAND katika mji wa London. Sasa ENGLAND ndio nchi ambayo ni kinara ama kiongozi mkuu katika umoja wao. Ndio nchi ambayo makao yake makuu yanaitwa London. Hizo timu karibia zote za mpira ambazo tunazishabikia, Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal na nyingine na nyingine, zote hizo ziko katika nchi ya ENGLAND ambayo pia tunaita Uingereza. Lakini ukitoka Uingereza kuna kitu kinafuata kinaitwa Great Britain. Britain inaundwa na mataifa matatu. Ni umoja wa mataifa matatu ambayo yanahusisha ENGLAND yenyewe, Scotland, lakini pia na Wales. Hizo nchi ndizo zinazotengeneza Great Britain. Lakini United Kingdom ni Great Britain, yaani hizo nchi tatu unaziunganisha na nchi nyingine inayoitwa North Ireland. North Ireland. Yes. Kwa hiyo malikia ni malikia wa mataifa yote hayo manne. Anakuwa ni malikia wa UK, malikia wa United Kingdom. Yaani muunganiko wa himaya kadhaa zilizotengeneza taifa moja. E bwana, barabara ni safi kabisa kama unavyoona. Mwili wa Malkia Elizabeth unasafirishwa mdogo mdogo kwa ajili ya kupelekwa katika maeneo mengine. Nishakwambia hapo unasafirishwa, umetolewa katika kasri yake ya Balmoral hapo hapo Scotland, lakini unasafirishwa kwenda moja kwa moja katika mji wa Edinburgh ili baadaye usafirishwe pia kuelekea England katika mji wa London ili watu wapate fursa kuaga mwili wa malikia huyo. Malikia huyo amekuwa na heshima kubwa kwa sababu amehudumu kwa miaka mingi sana, lakini amefanya mashirikiano makubwa sana kimataifa. Hata nchi za Afrika mtu akakwambia huyo mama halikuwa hana impact ama hana maana yoyote katika historia ya Afrika, basi anakudanganya kwa sababu amekuwa malikia pia wa nchi karibia zote za Afrika ambazo zilitawaliwa na Uingereza, ikiwemo Tanganyika yenyewe. Hata Kenya aliwahi kuwa pia malikia wa Kenya hata baada ya kupata uhuru. Kabla ya Kenya na Tanzania na nchi nyingine zote zilizokuwa chini ya himaya ya Mwingereza kutangazwa na kuwa jamhuri na mwisho wa siku kumtoa Mwingereza moja kwa moja. Kitu kingine ukumbuke kwamba Malkia Elizabeth si malikia tu wa UK, bali kuna mataifa mengine mengi ikiwemo Canada na Australia, nayo yako chini ya himaya ya malikia huyo, na ndiye huteua na kufanya maamuzi mbalimbali katika nchi hizo. Licha zinaaminika kwamba ni nchi huru, lakini bado ziko chini ya umalikia ama ufalme wa Uingereza. Ni juzi juzi tu nchi ya Barbados ilijiondoa katika makucha hayo na kujitangaza kuwa jamhuri. Hiyo nchi ndiko alikotoka msanii Rihanna. Ilijitangazia uhuru wake na kutoka mikononi mwa malikia. Lakini hata nchi ya Jamaica pia nayo iko chini ya himaya ya Uingereza. Lakini visiwa ni vingi sana ambavyo vinamilikiwa bado na Uingereza kwa maana ya kuongozwa na malikia ama kuongozwa na ufalme wa Uingereza. Ehe, gwaride ni la nguvu kama unavyoona hapa, huzuni imetanda, lakini hakuna jinsi, kwa sababu binadamu huwa wanazaliwa, wanakuwa na wanakufa. Hata uwe nani, iwe wewe, mimi ama nani, kila mmoja lazima atafariki mwisho wa siku. Haya ni maisha tu, sote tunapita. Ni heri hao ambao Mwenyezi Mungu aliwajalia uhai mrefu sana wakaishi karibia kwa miaka 100, karibu miaka 100 duniani. Ole wetu sie ambao ni kizazi kipya, hatuna hakika kama kwa maisha haya tutaweza kuishi kwa muda mrefu kiasi hicho. Lakini uhai huwa anatoa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba pia ataamua baadhi yetu tuone mengi na tule chumvi kisawasawa, tupate miaka 100 ama zaidi duniani, kama ambavyo mababu zetu nao walipata fursa hiyo adhimu. Naam, mitaa imefungwa, gwaride la hatari, wanajeshi, mitaa imefungwa, watu wako pembeni nasubiria kuona mwili wa malikia wao ukipita. Huzuni zimetanda usoni. Kwa hakika ni pigo kwa dunia. Ni imani yangu hata wewe hapo ulipo machozi yanakulengalenga. Pole sana, ndo hali halisi ya maisha. Mimi hapa nimelia mpaka macho yamekuwa mekundu. Sina jinsi ya kufanya zaidi ya kumwombea mama huyu asamehewe dhambi zake zote alizozitenda, na Mwenyezi Mungu akampe heri zote, akampe pia pepo ya daraja la juu.